Karibu michezoni. Ni kwamba katika mashindano ya pili ya Afrika ya Woodball ambayo ni mashindano ya tano ya kimataifa, taifa la Kenya lilijiunga na mataifa ya Uganda pamoja na Tanzania katika kushiriki kwenye mashindano hayo. Taifa la Tanzania lilijitokeza na wachezaji watatu kwani bado hawajapokea msaada mkubwa kutoka kwa serikali ya taifa hilo.
Tanzania tumekuja wachezaji watatu kutokana na kwamba bado hatujapata support kutoka kwenye government. Government inatupa tu kibali cha kuja kushiriki, lakini bado hawajatupa support nyingine mpaka tutakapokamilisha usajili wa taifa. Lakini tuko kwenye hatua za mwisho na mwakani tunaweza tukaandaa mashindano kwa ajili ya East Africa.
Taifa la Uganda lilijumuika uwanjani pia, huku mwakilishi wa taifa hilo akiirai serikali ya Kenya kutoa msaada kwa wachezaji wa Kenya, kwani mara nyingi wao hushirikiana sana na taifa hili la Kenya.
We are so grateful to the government of Kenya for the love that they have shown us. The only challenge Kenya is facing is maybe the government support that we really want to appeal the government of Kenya to embrace woodball as one of the sport that is good to be supported. We have good players in Kenya. The only problem, they are lacking equipment, they are lacking money. Like sometimes we have a championship in Uganda, they cannot be able to come because they are not able to be financed.
Kocha wa kitaifa wa woodball kutoka nchini Kenya, Titus Mboya, amedokeza kuwa wamejitokeza kushiriki ili kuvipima viwango vyao vya ushindi ndiposa wapate fursa ya kushiriki vyema katika kombe la dunia.
Names. So we are using this as a portfolio for an exposure. This is also, we can say, the first time we've had bigger numbers from our Kenyan side and also the Ugandan side. Yeah, it is a Kenya International Open. So when we say open, it is open to East Africa or to internationals. Yeah, even next competition we will be having more people coming on board, like from the international woodball community. But we thank also Uganda, they sacrificed a lot, and also Tanzania, they came on board to give us support. That is what we do when we have also Uganda championships and also in Tanzania, we try hard so that we also go for them. They, as we say, brotherhood.